Nana Dolls kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha mbalimbali ambazo alikwenda kumsalimia Maxrioba. Tunafahamu jamaa bwana anaumwa, kwa hivyo Nana Dolls bwana alikwenda kumsalimia, kumpa pole, lakini pia akaposti hapa receipt ambayo inaonesha alimchangia kiasi cha milioni 1 kwenye akaunti yake ya benki kama mchango wa kumsapoti katika hali yake ambayo tunafahamu jamaa anahitaji kufanyiwa surgery ya ugonjwa ambao anaumwa. Sasa Nana Dolls akaandika kuwa jana usiku nilifanikiwa kwenda kumuona kaka yangu na rafiki yangu Maxi. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuniingiza mimi kwenye sanaa ya uigizaji. Tumelia, tumecheka, tumeongea mengi sana, ila yote kwa yote kakaangu anaumwa sana jamani, anatakiwa kufanyia operation kubwa sana. Mimi nimechangia kidogo changu, ila naamini Watanzania tuna upendo sana na kuna ambao wanatamani wachangie kidogo chao. Wasanii wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, kutoa ni moyo sio utajiri. Mfariji ndugu yangu kwa chochote kile na Mungu atakuongezea ulipotoa. So akaandika pale namba zake za simu na benki na majina ni Maximilian Warioba, Maximilian Rioba. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, maoni ya watu hapa tofauti tofauti ni mengi na Nana Dolls amekuwa wote hawa akiwajibu waliotia comment hapa kwenye peji yake, ambapo huyu hapa anasema Mungu akubariki sana. Nana Dolls akasema tumchangie chochote inshallah. Maxrioba akasema nashukuru sana mdogo wangu, rafiki yangu, Mungu akusikie dua zetu, Mungu akasikie dua zetu na sadaka yako kwangu na akubariki sana. Na Nana Dolls akasema upone inshallah, mapambano yaendelee. Huyu akaja akasema agree, anasemaje huyo? Anasema a grateful heart. Nana Dolls akamwambia tumchangie kwa chochote inshallah. Akasema kwamba this is big my sister. Na Nana Dolls akasema tumchangie kwa chochote inshallah. Huyu anasema Mungu akubariki wewe na uzao wako. Nana Dolls akamwambia amini inshallah. Huyu akaja akasema kwamba what a love, I love this man. Huyu akasema kwamba tumchangie chochote inshallah. Mungu akuangazie na kukupa nuru katika siku hii ya leo, akuongoze katika kila hatua utakayopiga, kufungulia milango ya baraka na mafanikio, akulinda na mabaya yote, amani yake ikawe ndani mwako, ndani ya moyo wako, na neema zake zikufuatilie katika kila jambo utakalolifanya leo. Na Nana Dolls akamwambia amina. Huyu akaja akasema kila unapotoa na Mungu atakuzidishia. Nice. Huyu anasema mashallah, barikiwa sana Nana Dolls. You are so kind. Nana Dolls akasema tumchangie kwa chochote. Huyu anasema siku ya kiyama nikiambiwa umeenda motoni nitakata rufaa, kwa maana wewe ni wa mbinguni moja kwa moja. Na Nana Dolls akamwambia tumchangie kwa chochote. Huyu anasema kwamba matatizo yenu mnatuhusisha, ila yenu kwamba matatizo yenu mnatuhusisha, ila yenu mnapeleka makomwe yenu pembeni. Hebu pambaneni na hali zenu, msituchoshe na sisi tuna yetu vile vile. Nana Dolls akasema kuna mahali umelazimishwa maidia. Huyu akasema kwamba mambo ya kuchangia mastaa ndo tuishakataa jamani, nyie si mlikaa kimya kwenye matatizo yetu. Anasema kauzeni magorofa yenu, mtibiwe. Nana Dolls akasema wewe na nani mlikataa? Usijumuishe roho yako mbaya na watu wengine tafadhali, jiongelee wewe nafsi yako. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema habari zenu, sigawi hela yoyote kwa mtu yoyote, silipii mtu yoyote ada, silipii mtu yoyote kodi, sigawi hela za kula. Nikitaka kutoa msaada nitakwenda vituo vya watoto yatima, barabarani na wagonjwa mahospitalini. Msinijie DM za kuniomba chochote, hiyo ni privilege hiyo privilege mmeshaipoteza. DM za kuniomba hela na tia block. Thanks. Hii ilikuwa ni kauli ya Nana Dolls kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuata DM na kumuomba hela. Ndo akaandikaga ili jibu kwamba habari zenu, sigawi hela kwa yoyote, Silipii mtu ada, silipii mtu kodi, sigawi hela ya kula, nikitaka kutoa msaada na kwenda kwa watoto yatima. Sasa huyu ameiandika kama ambavyo Nana Dolls alisema, kuonesha kuwa na yeye bwana hahusiki kwenye hiki ambacho Nana Dolls akakisema. Nana Dolls akamwambia sio lazima kuchangia maidia, ni moyo wa mtu. Ingekuwa ni lazima ningekutagi hapo, so jiheshimu. Huyu anasema kwanza huyu ni kwamba kwanza huyu ni CCM. Anasema mimi sitachangia. Na Nana Dolls akasema utapata matatizo wewe na yeye atapona na atarudi na utashuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Mungu atoke kijijini kwenu my dear. Ni wa kwetu wote. Huyu akasema kwamba ila wasanii nyie, kwa nyie kusapotiana ni kwa shida sana. Imagine toka ametoa ombi la kuchangiwa mpaka leo hela haijatimia, lakini huku nje wanavoflex sasa. Mungu akubariki sana Nana Dolls. Nana Dolls akasema Mungu atamfanyia wepesi inshallah. Kwa sababu kwamba umefanya jambo zuri sana, ila umekosea kujitangaza. Kama umetoa msaada ulipaswa kukaa kimya baada ya kutoa msaada. Na Nana Dolls akasema mpaka sasa sijajua nifanye nini. Niliposti mtoto anaumwa mkaniuliza mchango wangu uko wapi? Leo nimeposti mchango wangu, natakiwa mnasema tena natakiwa kuficha. Kuwafurahisha watu Insta, kunataka moyo wa chuma sana. Sasa lipi ni lipi ndugu zangu? Huyu akaja akasema nasemaje? Anasema sisi tukiumwa mbona hamtuchangii? Watu tumevunjika. Siku ya tarehe 29 sijaona hata msanii mmoja akitoa msaada, kwendeni huko. Na Nana Dolls akasema watu wamechanga maidia, sijajua mapovu yanatoka ya nini, maana ni mchango wa, kwamba watu wamechanga maidia, sijajua mapovu yanakutoka ya nini, maana ni mchango wa hiari ya mtu. Utake kuchangia pita, acha wanaochangia wachangie, unaumia nini?